Yap, e bwana, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu. Kama bado huja subscribe chaneli hii, cha kufanya ni kubonyeza button nyekundu chini ya video hii, na pia usisahau kubonyeza hicho kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara bado yupo katika harakati za kuweza kujinasua katika hukumu ambayo ameipewa na kamati ya maadili ya TFF, ambapo msemaji huyo amepigwa kifungo cha miaka 2 cha kuto kujihusisha na masuala ya kisoka ndani na nje ya Tanzania, pia na faini ya shilingi milioni 20. Baada ya hukumu hiyo, mashabiki na wapenzi wa soka nchini Tanzania wameweza kuhoji na kulaumu kuhusu kifungo ambacho amepewa msemaji huyo, kwani kimeonekana kuwa ni kifungo cha kukomoana na sio kutaka kurekebishana. Na pia tumeweza kuona wazee wa klabu ya soka Yanga waliweza kufanya mkutano na waandishi wa habari kuhusu hukumu ambayo amepewa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga. Na ukitazama kwa kipindi hiki mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Yanga pamoja na viongozi wa Yanga wanamhitaji mtu kama Haji Sunday Manara. Ukitazama wanaelekea katika kilele cha wiki ya wananchi ambapo wanatarajia kuanza kuiadhimisha siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, na kilele chake kitakuwa ni siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8, na hivyo wazee wa klabu ya soka ya Yanga hawajapenda hukumu ambayo amepewa msemaji huyo, na wamedai wao wako tayari kufuata taratibu zote mpaka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuona ni kwa jinsi gani ataweza kuwasaidia kuhusu kijana wao ambaye amefungiwa kimakosa, kwani miaka 2 ambayo amemfungia msemaji huyo ni mingi, na sote tunafahamu mchango wa msemaji huyo katika soka la Tanzania kwa jinsi gani ulivyokuwa mkubwa, na kumfungia miaka 2 ni kumkomoa, kwani yeye ndiyo mahala pake pa kazi na ndipo anapopatia riziki yake na familia yake. Na wazee wa klabu hiyo wamelaani kitendo hicho cha msemaji wa klabu ya soka Yanga kuweza kufungiwa kwa takribani miaka 2, na hivyo kusema kwamba tutaiweka wapi taswira ya mpira wetu wa miguu nchini Tanzania.